KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hongera kwa kufuzu hatua ya makundi.
Nashukuru kwa kufuzu. Na wewe vipi? Na wewe si unashukuru umefuzu? Mwandishi wa habari wa Tanzania, timu zako za Tanzania zimefuzu.
Vipi lakini mchezo namna ambavyo umeutazama mwenendo wa kikosi kwenye mechi hizi mbili chini ya meneja Pantev?
Mwenendo sio mbaya, mwenendo ni mzuri. Saizi anatafuta kikosi chake cha kwanza. Amepanga kikosi kule away tofauti, lakini wachezaji wameingia sabu, akaja akatupa magoli mawili, akaongezea pale tukapata goli tatu, tukawa tumemaliza shughuli pale pale Eswatini. Lakini leo umekuja kabisa, amekuja na wachezaji ambao hakutarajia kama wataanza. Lakini leo pia wameanza na amekuja amewatoa, ameingiza sabu zake nyingine. Mimi binafsi naamini huyu kocha atatufikisha nchi ya ahadi. Mimi namuona huyu kocha anaenda kwenye nyayo za James Grace Yanga ambaye ameweza kuwatoa kipindi kile 2003 Zamalek. Mimi naona anakuja kwenye nyayo zake. Kocha ni mzuri, kikubwa tumpe muda, binafsi tutaenjoy vitu vyake. Tusiwe na shaka. Leo tulikuja hapa lengo letu tupate goli hata 5, 6. Lakini kashaambiwa na viongozi kwamba tuna mechi mbili muhimu. Tuna mechi pira nyuki ile itakuwa likapigwe. Tukimaliza pira nyuki tunaenda kupiga pira ngano pale.
Sasa hivi ni pira kodi. Pira kodi.
Hilo pira kodi sasa hivi limebadilika pira kodi. Lakini tunaenda kupiga kwenye nyuki kule kule. Tukimaliza tunarudi hapa siku mbili tunaenda kucheza pira ngano pale. Pira askilimu. Kwa hiyo lazima tujipange na tuna mipango ya kwenda kumfukuzisha yule jamaa yetu. Ibenge kaja Tanzania. Tumemfukuza akiwa AS Vita Kongo, tunataka tumfukuze hapa hapa. Hayo ndo malengo yetu.
Wakati mchezo unaendelea majukwani ni kama vile mlikuwa hamridhishwi na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ni tofauti na mchezo ulivyochezwa away. Nini utofauti wa mchezo wa away na hapa nyumbani?
Ni kweli watu asilimia kubwa mashabiki wengi hakuna alofurahi. Hata mimi binafsi nilikuja hapa lengo langu nipate magoli. Hayo ndio ilikuwa malengo yangu, lakini nimekaa nimeangalia kwamba tuna mechi mbili muhimu zipo siku za usoni. Tumeshapata magoli matatu away. Tunatumia nguvu kubwa tuumize wachezaji muhimu, alafu mwisho wa siku tukashindwa kupata pointi tatu kwa sababu malengo yetu sio msimu huu kuchukua makombe yote ya ndani haya, FA na ligi tuchukue, lakini pia tuna malengo ya kwenda hatua kubwa kwenye Champions League. Kwa hiyo huku tayari tumeshamaliza shughuli. Hata wao wameingia hapa, wamekuja hapa kwa ajili ya kutaka sare tu. Ndio kitu kikubwa na wamepata, wameshangilia. Lakini sisi hatuwezi kushangilia sare. Sisi tumeshangilia sare kwa sababu tumeshafuzu. Na ndio maana tumeshangilia sare.
Kikosi kimecheza sasa na amefanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Pengine unakiona kikosi ambacho kinakwenda kupambana na kuvuka hatua ya makundi?
Yaani sisi kuvuka hatua ya makundi sio shida zetu. Yaani sisi makundi kama vile uji na mgonjwa yani, au samaki na maji, hivyo ni vitu vya kawaida. Ni swala la muda tu. Sisi tofauti na hao wenzetu wanasema target yao makundi. Sisi hatuna target ya robo wala makundi. Target yetu msimu huu ni semi final, ndio kituo cha kwanza. Tukitoka semi final tunaenda finali.
Mnakwenda kukutana na Azam na pamoja na TRA United, timu ambazo zimekuwa ngumu kimsingi. Pengine mmejipangaje sasa kama mashabiki kwenye support ya timu na kiwango ambacho kimeonyeshwa hii leo?
Mimi kikubwa ni waombe mashabiki wa Simba waliokuwa mikoa mbalimbali wasogee pale Tabora kwa ajili kwenda kusupport timu yetu. Mimi naamini Simba inapokuwa away hakunaga baya kwa sababu ni timu mara moja kuiona kwenye mikoa hiyo ambayo tunaenda kushiriki. Kwa hiyo na wao inakuwa kama mtoko wao kwenda kuiona Simba. Wajitokeze kwa wingi wakaisupport timu yao. Naamini timu yao toka miaka hiyo hainaga masuala ya bure bure. Mimi naamini viingilio vitakatwa na watu wataingia uwanjani. Leo umeona kwamba mashabiki wameingia wachache kwa sababu mashabiki wa Dar es Salaam wameshazoea Simba muda wote wanayo hapa. Na maana wengi wanakujaga kujaza hapa kwenye mechi za kimataifa. Ni wengi wanatoka mikoani kuja kusupport timu yao. Ile kwa sababu tulishaimaliza mechi kule. Na ndio maana umeona hamasa hakuna kwenye mchezo huu kwa sababu mechi tulishaimaliza kule. Na ndio maana leo tumeonekana sisi wa Dar es Salaam na uwanja haukujaa, lakini kikubwa tumekuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo waliokuwa mikoani pia na waomba waje Tabora, pira kodi, pira mapato, alafu huku kuna pira tatu. Kwa hiyo ukiunganisha hapo kuna kitu kitaenda kupatikana. Kwa hiyo waje wakaisupport timu yao. Lakini pia baada ya mchezo huo tufocus kwenye mchezo wa Azam ambao utapigwa pale Chamazi. Sijajua kama wataomba na wao uje hapa au watapiga pale pale nyumbani kwao. Kama watapiga pale pale nyumbani kwao, na sisi tunaenda pale pale, hatuendi kwingine, tutaenda pale pale, tunaenda kumaliza shughuli. Yeah.
Mbinu za kocha umezielewa kimsingi?
Mbinu za kocha nimezielewa kwa sababu kocha huyu hana tofauti na James ya Grace Yanga ambaye alishai kupita Simba kipindi hicho. Mimi kipindi ambaye napenda Simba, kocha huyu yupo. Tulikuwa tunatapili tu. Leo tunacheza na Mji Mpwapwa anakula 5, anakula 5. Leo tunacheza na FC Arusha anakula 7, anakula 7 kweli. Kwa hiyo binafsi sina shaka na kocha huyu. Kocha huyu ni kocha bora, atafanya kazi ambayo tunaona kwamba si inafaa ndani ya Simba. Alichokifanya kule Eswatini ndio nilichoniona kwamba huyu kocha ni bora. Kaanza na kikosi ambayo watu hawajatarajia, lakini sabu zake zilikuwa na uhakika na zimekuja zimemlipa. Ila leo wana Simba wametoka hapa wengi, roho zao zimesononeka kwa sababu walitaka wapate goli 3, goli 4. Lakini naamini kocha kaambiwa na viongozi tuna mechi mbili tafu. Lazima tutulie, tulinde power ya wachezaji wetu kwa ajili ya michezo hiyo. Leo hii unacheza kwa kutumia nguvu umepata goli 4, goli 5. Sawa, jumla umepata goli zako labda 5, kule umepata goli 3, goli 8, umefuzu kwa goli 8. Umeumiza wachezaji watatu muhimu kuelekea kwenye michezo miwili. Wewe unategemea kinatokea nini? Umekosa matokeo kule Tabora, umekosa matokeo pale Chamazi. Unakuwa kwenye wakati gani? Maana si malengo yetu kutetea makombe yetu tuliyopoteza misimu minne iliyopita. Lirudi MDC Premier League lirudi na FA pia lirudi Kabatani na kimataifa pia. Target yetu kituo cha kwanza ni semi final.
Sisi hatuna target ya makundi, sababu Simba ni timu kubwa. Daraja lake aliona sisi nikifika makundi nitatoka makundi. Simba hajawahi kuingia makundi akatolewa toka 2019. Kwa hiyo maana yake sisi makundi kwetu sio story, robo finali kwetu sio story, yani story kwetu saizi kuipata semi final nyingine ya Champions League ukiacha mwaka 74.
Kwenye eneo la ushambuliaji limekuwa likizungumzwa sana kwa kutengeneza nafasi na kutozitumia vizuri. Mfano mzuri ambao tumeuona leo, nafasi zimetengenezwa lakini wameshindwa kuzitumia. Pengine nini ambacho kinatakiwa kubadilika chini ya kocha Pantev?
Kwenye swala la nafasi kushindwa kuzitumia, huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu una mambo mengi. Wenzetu wamekuja na shehe nadhani wewe. Waliganda kwenye goli la kusini kule, walifanya sana ibada. Sasa sijajua yule shehe alikuja kwa ajili ya kutaka sare au kupata matokeo. Mimi sijajua. Wameshindwa kuleta shehe na padri kule kwao ili wafanikiwe, lakini shehe wamemsafirisha eti kaja kusoma dua Benjamin Mkapa. Sasa dua kaja kutuombea sisi kuqualify kwenda hatua ya makundi. Sidhani kama aliwasaidia, sababu wamepata suluhu bila kufungana. Sasa dua yake ilisaidia nini? Kwa hiyo dua yake nadhani imekuja kupunguza magoli.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.